Miongoni mwa matukio makubwa ambayo taifa la Tanzania limewahi kupata kushuhudia basi ni pamoja na matukio mfululizo ya kila mwaka ambapo klabu ya Simba hunguruma kwa kuacha historia za kumbukumbu kubwa za matukio ambayo huacha alama nchi nzima kuwa miongoni mwa jambo kubwa. Unaposikia tukio la Simba Day, si tukio la kawaida. Ni tamasha lenye wingi wa historia, mshikamano pamoja na ufahari wa klabu ya Simba barani Afrika. Tukio ambalo huzua msisimko wa kila shabiki aliyeko nyumbani na kupata msukumo wa kwenda kuhudhuria uwanjani juu ya kile kinacholetwa siku husika, lakini pia kutokana na utamaduni wa klabu ambayo huamini kuwa hii si siku tu ya tamasha bali huwa moyo wa wanasimba wote ambao hudunda pamoja siku hii.
Wana Simba!
Akili na miili ya wanasimba hapa huwa kitu kimoja, jambo ambalo hupelekea nyasi za uwanja wa Benjamin Mkapa kufuka joto la mvuke wa moto kwa ukubwa wa mapenzi ya rangi nyekundu na nyeupe. Huwa ni sherehe ya utambulisho, mshikamano na fahari ya wekundu wa Msimbazi Simba. Moja ya kisa cha kukumbukwa katika sherehe za matukio haya ni tukio lililotokea ndani ya msimu wa mwaka 2020 pale msanii wa kizazi kipya Diamond Platnumz alipotua na ndege ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa kwa lengo la kushusha burudani kwa wanasimba. Burudani iliyoshushwa ndani ya eneo la Benjamin Mkapa siku hii ilipelekea tajiri na rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji kuvua jezi ya Simba juu ya ukubwa wa furaha aliyokuwa nayo. Ulishawahi kuona tajiri kafurahi? Basi hii ilikuwa moja ya siku hiyo kwenye kumbukumbu andika. Ndani ya tukio hili Simba ilitambulisha wachezaji kupitia kwa Haji Manara na kufuatiwa na burudani ya soka kwa hadhira yake dhidi ya timu ya Vital O.
Katika nafasi Bernard Morrison. Yule yule.
Mwendelezo wa kongamano hili ukazidi kutia fora kwa mwaka 2021 msanii Marioo alipoingia uwanjani kwa pikipiki, na mara hii wanasimba wakazidi kuonesha upendo kwa msanii huyu pamoja na timu yao. Rekodi ya mwaka 2022 ikawekwa na msanii wa kike Zuchu kwa kushangaza umma wa watu zaidi ya 50,000 baada ya kushuka na kamba tokea juu wa urefu upatao futi 50, na hapa umati ukalipuka kwa shangwe na vigeregere. Ubaya ubwela ukafanywa na mkuu wa wasemaji ama semaji la CAF Ahmed Ali aliyekuja kufanya balaa zito mwaka 2023 alipoigeuza ardhi ya Benjamin Mkapa jangwa la nchi za Kiarabu kwa kuingia na ngamia ndani ya uwanja, hali iliyoleta upekee wa aina yake kwa msimu wa mwaka 2023. Usiache mbali kipaji cha upekee wa aina ya kivyake katika utambulisho wa wachezaji. Ndivyo hivyo msimu wa 2024 ambao thumni haukuwa na chembe ya kuboa pindi mashabiki walipoingia dimba la Benjamin Mkapa kuanzia mwanzo hadi mwisho wa show. Ikawa nafasi ya utambulisho wa nabii wa soka Fadlu Davids
Nguvu moja.
aliyeahidiwa kuja kufanya makubwa ndani ya Simba kabla ya mwanaume King Kiba kufanya onyesho ambalo ndio mwanzo wa safari kuelekea msimu mpya unaotarajiwa kubarikiwa tena na msanii huyu aliyeteka nyoyo za wanasimba. Amini ukweli juu ya hiki ninachokueleza ya kuwa Simba Day ni alama ya heshima ya mpira wa Tanzania, kioo cha ubora sawa na daraja linalounganisha mashabiki wa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mwandishi wa makala hii ni Mguu wa Dhahabu Sherifu Bayona, nami ni Ruqayya binti wa Mbugita.